Nataka nisema asante kwa nyote ambao umekuja tena leo. Leo naongea kuhusu vitu ambavyo vinazuia. Unaweza kutumia mafuta, unaweza kutumia maji, unaweza kufanya huduma hizi nafundisha hapa za kiroho. Unaweza kuomba na mchanga, unaweza kuomba na chochote, ukafanya recipe hizi, lakini usione mabadiliko, usione matokeo mazuri. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinachangia kutofanikiwa na kutopata majibu mazuri katika masuala haya tunapotumia. Jambo la kwanza ni vizuizi. Vizuizi vya kiroho ni vingi. Haujui kule umepita, haujui kule umetembea, haujui mahali ulikaa, haujui ulikaa uliongea na nani. Kwa hivyo nguvu za kinyume zimekuzunguka. Ni vizuri kufanya kujitakasa kila wakati, kujitakasa kiasili kila wakati, kutumia chumvi kwa maji unaoga, kutumia maji ya nazi, tumia spiritual cleansing, yani kujitakasa kila wakati ni muhimu. Jambo la pili ni nia mbaya. Ukiwa na nia mbaya na unafanya jambo la kiroho ambalo nafundisha hapa, si rahisi kupata majibu kamili. Kwa hivyo uwe na nia nzuri. Mungu hupeana watu kulingana na nia yako. Yakobo anasema mnaomba lakini mnaomba vibaya ili muvitumie kwa nia mbaya. Sasa ukiwa na lengo mbaya inazuia hata maombi yako, sala zako na huduma zako za kiroho kukuletea majibu. Kwa hivyo hakikisha nia ambayo uko nayo ni nzuri. Unasema daktari, nitajuaje nia nzuri? Jambo lolote unataka kufanya kulenga, kama litakuwa ni linamdhuru mwanadamu, ujue hiyo ni nia mbaya. Jambo la pili, kama halimtukuzi Mungu ni nia mbaya. Kwa hivyo vitu hivyo viwili waangalie. Je, kile nataka kufanya, maombi haya nafanya, sala hii nafanya, ama recipe hii na practice, unabii huu na ucheza ili uweze kutimia. Je, ni nia nzuri kwa watu ama nia mbaya? Inalenga kuharibu watu ama inalenga kusaidia watu? Inamtukuza Mungu ama haimtukuzi? Itakuwa ni nia mbaya ama itakuwa ni nia nzuri? Jambo la tatu ni laana. Watu wakiwa na laana, usipambane kumwaga mafuta ama kufanya nini, kuweka asali, maziwa, haviwezi fanya kazi. Maana laana inaweza kupiga kona sana. Laana inaweza kuzuia. Kuvunja laana, tafuta madhabahu. Tafuta madhabahu uweze kujiingiza nayo, uweze kusaidiwa kuharibu laana za ukoo na laana za majina, laana za nyumbani. Tafuta madhabahu, alafu ukianza kutumia hizi vitu utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Jambo lingine ni uzembe. Wale mnakuwa wazembe, badala ya kuamka usiku wa manane unaamka asubuhi, unaomba kama mtu ambaye anaenda kufa. Umelegea, umeshindwa kabisa, hauna uwezo wa kuomba. Mtu aliye hai haombangi hivyo. Mtu aliye hai anaenda mahali na ako serious na kila anataka. Kwa hivyo ningependa kuwaomba, wekeni kando uzembe. Uzembe ni mojawapo inachangia umaskini. Uzembe unachangia mambo ya kiroho hayawezi kufunua kwako. Uzembe unafanya vitu hivi haviwezi fanya kazi na wewe. Vingine vinahitaji sheria kali. Kwa maana waamuka asubuhi na mapema na usiongee na mtu. Ndio huyo umeamka, umefungua kinywa, umeanza kupiga kelele na watu. Huwezi fanya risk kusaidia. Kwa hivyo uzembe ni mojawapo. Jitahidi kabisa kuwa na nidhamu na kuinuka na kufanya kazi kwa bidii bila kuwa na uzembe. Jambo lingine ni ile shaka. Wale mnakuwa na shaka mnapofanya vitu hivi haviwezi kusaidia. Shaka ni mojawapo ambayo inazuia hata pepo ndogo haliwezi kutoka. Yesu akasema katika Mathayo 17 mstari wa 20. Akasema mlikosa kuitoa kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, maana mna shaka ndani ya mioyo. Lakini kama una imani ndogo tu kama mbegu ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka nao ukakutii. Utaepusha mambo makubwa, utabadilisha milima, utavuka mabonde wakati una imani ndogo ya kupeleka mali katika hili jina. Kwa hivyo weka kando shaka. Jambo lingine ni ile kutovumilia. Watu wanakosa uvumilivu. Unafanya jambo, unaomba saa, unataka kesho upate. Vumilia, kuna kipindi chako, kuna masaa ya Mungu atakufikia. Endelea kutengeneza mti. Maandiko yanasema kwamba mbingu inapopata, mawingu yanapojaa katika mbingu, yatamwaga tu maji, yatamwaga tu maji yenyewe.
Hata si lazima iamriwe, si lazima iombwe, ikijaa tu itamwaga. Na mimi nataka kuambia, endelea, mambo yako yakifika itatokea yenyewe. Usiache, usichoke, wala usitupe ujasiri huu, maana mna thawabu iliyo kubwa sana ndani yake. Mungu akubariki na Mungu akutetee. Hizi ibada zote tunafundisha, vitu hivi nafundisha vyote vinafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Sisi tumepata huo ushuhuda, ndio maana tuna ujasiri kusema haya. Mungu akubariki, tukutane kwa video inayokuja. Asante. Bwana abariki.